Best shows ever.
Ni ajeni, hope mko fiti, hope mko fine kabisa. By the way, mimi pia hapa naweza sema niko fine by the way. Sijawaona kama siku moja mbili tatu hivi zimepita by the way, sijawaongelesha. Lakini mimi on my side by the way niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa pumzi na kunipa uhai. Maana by the way uhai ndio kitu pia ina matter sana tena zaidi kwa hii maisha. Hata vitu zingine hazimatter kama pesa na nini na nini na nini. So guys, kama kawa kama dawa nawaambia kitu cha kwanza ni ukifika hapo hivyo na make sure umetuma kale kemoja na umetumia comment safi kabisa. Maana mimi unajua ukitumia comment safi kabisa ndio inanionyesha kuwa kama wewe kweli ni mwana family ama wewe ni hater kama wale wengine wenye wanatupitisha kwa vitu kubwa kubwa, mpaka wengine naona wanaenda wakispoil majina, wanaspoil huko jina ya Levin na Obina, mara te Obina. Lakini sijui watu mko aje? Watu mkiambiwa kitu, so msikize tu mseme Obina alisema, Levin akasema kuwa before utumie mtu pesa, confirm kama ni yeye ama si yeye. Unaona? Wewe umeenda huko mtu amecreate huko fake account, amekuja pale hivyo amekunini, unaona kila kitu yenye ilitokea, message yenye Levin alitumiwa. Lakini all in all tunasema kuwa Mwenyezi Mungu ako katikati na tutafanya nini? Na tutashinda na kila kitu itarudi tu pia sawa, tukue kama pia nyinyi venye mko hapo hivyo na furaha ama venye pia ama haters wako na furaha. So guys, mnaona hivi venye niko by the way, mnashangaa leo kwanza niko wapi? Na leo by the way mnajua ni birthday yangu, lakini unaona niko kwa msitu, niko mahali penye pako weird by the way kabisa. Mahali penye niko ni niseme somehow ni kama ni good news, lakini hata kama ni good news bado ina hurt. Mnaelewa kuwa hizi vitu zote vimetokea, Obina alikuja akakidnapiwa, ikawa ndo huyo nini nini, ikatokea Farida akakidnapiwa by the way. So story ya Farida tumekuwa tumenyamaza nayo, tumekuwa tuongelee mahali popote. Tulikuwa tumenyamaza tu, tulikuwa tunafuatilia tu pole pole tu. So imekuwa jana Obina akiwa ametoka mishemishe zake za hapa na pale, ni kama alikuwa ameenda kumtembelea daktari wake. Obina alituambia kuwa daktari amemuhimiza kuwa tuende mahali fulani wa fulani wa fulani wa fulani, tutafanya nini? Tutapata Farida. Na kweli hiyo ndio jukumu, tumetoka asubuhi, hata vile mnaona mimi ni vumbi tupu kabisa. Nimesitezi tamani wanizumu kila mahali, lakini mimi niko vumbi tupu kabisa, ndio maana niko kwa msitu. Penye Obina alituelekeza tumetoka asubuhi, hata sikutaka kujishughulika kwanza mambo ya birthday yangu ama nini nini, sikutaka kujua hizo vitu kwanza, kwa sababu nilisikia tukienda mahali fulani tutapata Farida. Hiyo ndio time Obina alituamsha asubuhi, imekuwa saa 11 tukitoka. Ni tumekuja na penye niko ni mbali though sitataja vile, lakini mahali tumekuja kutoka saa 11 hadi tumefanikisha kufika masaa ya saa hii saa kitu saa 8. Yeah. So wenye kuna ni msitu mkubwa kabisa, na hapo ndio Obina ametuelekeza na akasema nini? Hapo ndio daktari wake alimuhimiza kuwa tutakuja tufanye nini, tupate Farida. Ama kweli tumekuja, tumetembea huu msitu wote, tumezunguka, lakini hapo penye tumefika ama kwa hii masaa yenye imepita, hata before ndio nikuja niwapatie update, ndio tumefanikisha kupata nani, kupata Farida. Lakini hali tumepata nani Farida akiwa ndani, kwa kweli si hali poa kabisa. Kwa sababu tumempata mahali penye yako ni kama mahali penye pa mganga hivi, hadi tumepata ile shuka ya Yusufu yenye anakujanga nayo, sijui ni Yusufu ama sijui ni si ya Yusufu, imehangiwa hivi mahali hivi. Alafu kuna mavitu zimetengenezwa sijui zinakaaje. Alafu hali yenye tumepata naye Farida si poa. Huyu dema amechorwa hapa msalaba, sijui ni damu ziko huku, amewekwa sijui amefungwa nini, sijui ni mabawa ya nini, sijui ni mabawa ya nini. Ya kama kule kunde kuna shida kuna kuja kusimama nyuma yetu time tuna shoot. Amefungwa huku, amefungwa huku, madamu ziko kwa hiyo nini zimepita huku na huku, madamu zimemweka pale, msichana yenyewe like hajielewi. But nashukuru Mwenyezi Mungu, I don't know venye Obina alikuwa ameelekezwa na daktari wake, akamfanyia vile kitu ilikuwa inahitajika. Dema amerudi yezi ne, amerudi kwa senses zake kweli, lakini ni kama ameumia mguu moja, so ndio tunampeleka hospitali kwa sababu anatembea lakini mguu moja ameinua. So ni kama ameumia mguu, so nataka tumfikishe hospitali ndio tujue venye kila kitu kiko. So mi guys naweza sema tu ni update ya leo yenye nimekuwa ndio hiyo ni hapo, lakini niseme pia ni good news kuwa tumempata Farida akiwa hai, though acha tumfikishe hospitali tujue kama ako salama ama hakufanyiwa kitu chochote ama hakudhuriwa mahali popote. So Farida tumempata, wacha tumrudishe nyumbani, lakini tunaambia kwanza hospitali tumrudishe nyumbani, then ndio tufuate kitu kingine itafuata. Sina mengi ya kuongea, kupata full video ni pale kwa Levin, hapo ndio utapata kila kitu venye imetokea ama kila kitu imekuwa, na hapo ndio utaweza kuelewa. Hapa hivi mimi nimekuja tu kupata update tu kiasi tu kama mwana family, pia uweze kupata ka hint kidogo before Levin awapostie full update. Nawapenda sana kwa mnanipenda na pia wenye mnatusupport nawapenda sana, lakini make sure umesubscribe before utoke hapa hivi, na ukisubscribe usisahau kuturn notification bell, because nakwambia ukiturn notification bell hiyo ndio kitu ya kwanza itakunotify kuwa nikipost YouTube itakunotify nikipost video, unakuwa mtu wa kwanza mapema kabisa kupata hiyo video.
So guys, na nikimalizia mimi unasemagaje? Nasemangaje? Siku zote namalizanga nikisema always peace.